Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu ameweza hapa bwana. Watu bado wanazidi kumshambulia Zuchu, lakini Zuchu naye anazidi kuwajibu watu ambao wanakuja na maneno yao ya shombo, maneno yao mabaya, maneno yao ya kejeli kwake. Na issue kubwa ni shape. Issue kubwa ni shape ya Zuchu. Watu wanaona kama Zuchu bwana, shape yake ile bwana, jinsi ambavyo alivyo ni hafai kabisa kuwa hivyo. Watu wengine wanamshauri bwana Zuchu akimbilie hata Uturuki huko kwenda kuweka kidogo ka shape, kwa sababu huku nyuma pako pasi kabisa. Unaona bwana. So lakini Zuchu mamake anasema mwanangu, hata usiende Uturuki, usijaribu kwenda Uturuki. Mamake mzazi Khadija Kopa anasema Zuchu, Mungu amekuumba wewe hivyo, kuna mwingine anatamani kuwa kama wewe. Ulichonacho wewe kuna mwenzako hana, na alichonacho mwenzako wewe huna. Unaona bwana. So mamake Khadija Kopa anamsihi kabisa mwanae asije akajaribu hata siku moja kukimbilia Uturuki kwenda kurekebisha mwili wake. So inabidi akae tu hivyo hivyo. Lakini pia Zuchu nadhani mazoezi ambayo anayafanya yanamfanya endelee kuwa hivyo hivyo jinsi ambavyo alivyo, na huenda pia kumpunguza zaidi, japo watu wanaona kama Zuchu kwenye wembamba amezidi sana. Kwenye wembamba amezidi sana. Watu wengine wanasema mara miguu yake imekuwa miembamba sana, wowowo lake halipo kabisa. Kwa hiyo hivyo yani. Kuna huyu hapa jamaa anajiita Fox, na tunakumbuka jamani, siku mbili tatu hizi zilizopita pia Romy Jons aliweza kucomment kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu na kusema kuwa Zuchu kapewa kila kitu ila tatizo sasa ni shape ndo kanyimwa. Zuchu kapewa kila kitu lakini tatizo kanyimwa shape. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Fox amekuja pia na kusema kuwa tatizo huna kalio, yani akaweka huna TAK, huna TAKO. Manake hiyo ni kalio. Akaweka emoji za kucheka. Zuchu akaja akamjibu huyo Fox kwa kumwambia kwamba ukiwa naro wewe inatosha mama, ukiwa naro wewe inatosha, utatuwakilisha, utaniwakilisha. Unaona bwana. So Zuchu anasema akiwa naro huyo Fox inatosha, sio lazima awe naro yeye. Huyo akaja akasema sema mademo asiokuwa na mwili ukiangalia eti sehemu zao za siri jamani, anasema ila tusio wanafiki, hakuna mwanaume hapendi mwanamke mwenye makalio. Huyu akaja akasema subutu, usijidanganye. So huyu hapa yeye anajikubali, ana makalio nini fresh. So anaamini kuwa hakuna mwanaume asiyependa mwanamke mwenye makalio. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa mwingine pia akaja akasema, mwingine akaja akasema kwamba alafu huyu alo comment ni mwanaume. Na Zuchu akamwambia akamwakilisha. Sasa sijui atamwakilisha kivipi. Hapa mwingine pia akaja akasema kuwa jikubali jinsi ambavyo ulivyo. Shepu sio uhai wala pumzi. Useme ni kitu cha lazima sana. Kila kizuri kina kasoro. Wasikutishe hata hao wenye shepu. Kwanza shepu zao za Uturuki mwaya. So hapa naamini hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro, na mtu anatakiwa ajikubali jinsi ambavyo alivyo yeye alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu wake, au sio? Yeah. Kwa sababu anasema Mungu akosei bwana. Mungu akosei. Alikuumba wewe hivyo kwa makusudi na kamuumba mwingine pia na shepu kubwa kwa makusudi. Na sasa hivi kuna maneno anasema kuwa watu asivyo hawaringii shepu, bali wanaringia uzuri. No, hawaringii shepu bali wanaringia bahati, au sio? Kwamba sasa hivi hawaringii uzuri wala shepu, bali sasa hivi watu wanaringia bahati. Wale wazuri na wenye mashepu yao unakuta mara nyingi ndo hao wanabaki tu kuwa wadangaji, hawapati wanaume wa kweli wanaowapenda na nini, kwa sababu hata wanaume pia wanaogopa wanawake wenye mashepu na nini. Unakuta hauli peke yako pale mzee baba, unakula pamoja na wenzako. Kwa hiyo kitu hiyo inatoa kidogo sifa za wale watu wenye mashepu kuwa kuolewa. Lakini pia wanajikubali sana hao wanawake wenye mashepu, hao wanajikubali sana mashepu yao. Kwa hata kama ukimweka ndani hivi kiburi kinakuwepo cha kutosha sana. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho inachanganya kweli wewe.
Mwingine akaja akasema kwamba jikubali ulivyo. Okay, kwa sababu kwamba huyu demu ni wa kawaida sana ise. Kwa sababu kwamba hana maajabu halafu bado ni kashamba masikini. Kwa sababu kwamba umeongea kwa uchungu sana, vipi umekula kweli? Kwa sababu kwamba unatakaje wewe lani? Kwa sababu kwamba wewe haya bwana, sasa kwamba Zuchu kashachukua namba 1 huko YouTube. Watu bado mnamzungumzia kuhusiana na shepu. Kwa sababu kwamba hawa ndo wanafanyaga watu waende Uturuki, na by the way ni kweli. Mtu kumsema sema kwa maneno maneno na nini, mwisho wa siku mtu anachukua maamuzi, au mimi kweli naonekana labda sio na nini, unajua. Kwa mtu anaamua kuchukua hata maamuzi ya kwenda zake Uturuki kufanya surgery, kumbe wala ni yuko tu vizuri na nini, sema watu ndo hivyo, wanakuaga na akili ambazo sio nzuri za kijingajinga. Unaona bwana. Huyo hapo mwingine pia akaja akasema ila Zuchu ni mzuri kweli jamani, tuacheni tu masiara na wivu usiokuwa na maana. Kwa sababu kwamba sio unafiki, mimi shabiki yako, ila hapa anasema wowowo hamna kabisa. Kwamba bwana Zuchu anakubalika na mashabiki zake, lakini shida ni wowowo. Wowowo hamna kabisa. Dunia sasa hivi wanasema wanawake wenye mashape na makalio ndo wanaongoza sana kuwa na wanaume wengi. Wanapendwa sana na wanaume na nini kuliko ambao wana makalio. Sasa sijui ni kweli au la, lakini ndo hivyo. Na mwingine akaja akasema kwamba Vera anayatoa huko ya nini wadada wa watu jamani? Kwamba ya nini dada wa watu, hebu amwache. Lakini Vera Sidika hakutoa, ilikuwa tu ni promotion, anataka kutoa ngoma yake. Hakuna mtu aliyetaka makalio. Kila mtu anayataka sana. Kila mtu anayataka sana. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.